الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وجعل الشهور والأعوام مواقيت للأعمال، وجعل الشمس والقمر والنجوم لمن أراد أن يعتبر، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله رحمة للعالمين، وأنزل عليه الكتاب الذي فيه تبيان لكل شيء وفضله وكمله على سائر المخلوقات، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Wapenzi katika imani, ninawahusia kama inavyostahili kuihusia nafsi yangu juu ya jambo adhimu kabisa la kumcha Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumcha, kwani Allah tabaraka wa taala ameuweka ukamilifu wa mwanadamu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala, na definition ama tafsiri ya neno ucha Mungu maana yake ni kufuata awamiri zile zote ambazo Mungu na mtume wametutaka tuzifuate, lakini pia kuachana na machafu yote ambayo Mungu na mtume wametutaka tuyaache. Tukiishi hivyo ndiyo tutambulika kuwa sisi ni wacha Mungu. Hutubatuna al-yauma, hutuba ya leo Ijumaa ya kwanza inayopatikana katika mwezi wa mfungo 9, lakini pia mwezi wa 12 ambao tunaelekea kuumaliza mwaka wa 2024 tukiwa tuko mwezi wa mwishoni. Hotuba yetu ya leo tutagusia miongoni mwa amri za Allah tabaraka wa taala anazotaka sisi tuzifuate, na miongoni mwa awamiri hizo Allah tabaraka wa taala anasema katika Surat Al-Ahzab kumwambia mtume wake pale aliposema, ya ayuha nabiyu, ewe mtume, kul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, sema ewe Muhammad, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, aseme nini? Awaeleze wake zake, lakini pia aseme na wanawake wa Kiislamu, lakini pia aseme na watoto zake. Jukumu hilo kapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema na wake zake, lakini pia kusema na watoto zake na kusema na wanawake wa Kiislamu, ambaye hao ndio wake wetu sisi zama hizi. Yudinina alaihinna min jalabibihinna, Mtume anaambiwa sema nao hao wateremshe shuki zao, wateremshe majalabibi yao, majuba yao mpaka chini ya vifua vyao. Yudinina alaihinna, yudinina alaihinna, kwani kwa kufanya hivyo hao watapata heshima mbele ya hao wanamume. Kwa awamiri hii Mungu ameileta kwa mtume kuamrisha wake zake, awaamrishe wake zake, lakini pia awaamrishe watoto zake, lakini pia awaamrishe na wanawake wa Kiislamu. Kwa kuwa mtume sasa hayupo, akaondoka, jukumu hilo ni la kwetu sisi, mimi na wewe wanamume tuliobaki sasa, kuwasimamia ama kusimamia hiyo amri aliyoteremsha Allah tabaraka wa taala kushuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana jukumu hilo la kuhakikisha anamsimamia mkewe awe mwenye kuvaa stara, lakini pia anamsimamia mwanawe wa kike kuhakikisha anajihifadhi. Maana aya hii inakusudia masuala mazima ya kujihifadhi, na amri hii Iliteremka mnamo mwaka wa 5 tokea Mtume alipopewa utume. Baada ya Mtume kukabidhiwa utume mnamo mwaka wa 5, Mtume Muhammad anakabidhiwa aya hii, ama inashuka amri hii. Lakini hii hijabu ama hii stara tukaeleza imetawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu kuu tatu. Wakasema huwa khasu bin nisa'i rasuli. Sehemu ya kwanza ni maalumu kwa niaba ya wake zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya qauluhu ta'ala, na Mwenyezi Mungu alisema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Pindi utakapotaka kusema na hao wanawake, kashaamrishwa waamrishe, awaambie wajistiri, lakini pia Mungu anamtengenezea jambo jingine kwamba unapokwenda kuzungumza nao hao wakina mama, basi zungumza nao hali ya kuwa kuna hijabu, kuna kizuizi, maana yake usije ukaonana nao. Na hii ndiyo stara ya mwanamume na mwanamke inayohitajika kati yao. Kama mwanamke huyo ni halali yako kumuoa wewe, haitakiwi kusogeleana naye wala kupeana mikono katika salamu. Stara iko hivyo. Akasema Mwenyezi Mungu, dhalikum athaharu liqulubikum wa qulubihinna, mkifanya hivyo nyinyi zitasafika nyoyo zenu nyinyi wanamume na nyoyo zao wao wakina mama. Ikiwa pana kizuizi, kila mnapokutana nao katika kusema nao majambo, pawepo na hijabu, pawepo na ulinzi, huyu yupo kule, huyu yupo huku. Hapo Mtume Mungu anasema ndani ya Qur'ani, mkifanya hivyo mioyo yenu itasafika, lakini pia na mioyo ya hao wanawake pia itasafika. Itasafika na nini? Na machafu ya zinaa. Kwani leo zinaa ilikuwa kama maji ya kunywa, yote kwa sababu huu mwingiliano baina ya mwanamume na mwanamke umeonekana ni jambo la kawaida. Leo tunapanda daladala, siti moja inakaa baina ya mwanamume na mwanamke, hajakuwa mwanamke huyo wewe si halali yako, haifai, si mkeo, lakini unakaa naye. Hayo sasa leo yamezoeleka katika kila idara, na ndio maana leo dhambi ya zinaa imekuwa sawasawa kama na maji ya kunywa, inaonekana ya kawaida, wala watu hawahofii, kwa sababu tumelelewa hivyo, misingi imetulea hivyo tukiwa wadogo, hali ya kuwa Uislamu hautaki mambo hayo. Uislamu unataka pawepo na hijabu. Tizama Uislamu namna ulivyosomesha, hata kama wewe binti yako kachumbiwa. Sasa leo kuna baadhi ya watu wanakwenda kuchumbia ili wapate nafasi tu ya kukaribiwa ama kukaribishwa pale ukweni. Na kuna baadhi ya familia leo akishachumbiwa binti yao inaonekana kama kashaolewa. Akija wewe mwanamume ambaye kamchumbia binti yao humkaribisha kwa bashasha, tena hata kama hayupo binti yao utafutwa popote alipo na uambiwa mwenzako kaja, na akija watu wa chumba watie story, binti na mwanamume wamewekwa kando, hawajaoana, kisa katoa barua. Uislamu umekataza hili, si sahihi. Mtume anasema unapokwenda kumtazama mchumba, unapokwenda kumtazama mchumba wako, si ndio ushamchumbia? Haijazuiliwa kwenda kumuona, kumpelekea vizawadi, haijazuiliwa na Uislamu. Lakini unapokwenda kumtazama pale nyumbani, pawepo na maharimu yake. Haitakiwi nyinyi wazazi mumwachie chumba huyu kijana eti akae na binti yenu kisa tukashamchumbia. La, pale pale ukumbini ikiwezekana na nyinyi wenyewe muwepo. La, nyinyi mkishinda hilo basi pale pawepo na maharimu yake, ima kaka yake, ima mdogo wake, awepo pale ukumbini, msiwapishe chumbani. Uislamu ndio unasema hivyo. Hii ndio stara inayozungumziwa. Tukiyafanya haya, zinaa itakwisha kabisa katika jamii zetu. Lakini leo tumeyakumbatia hayo. Qur'ani ikasema wala yubdina zinatahunna, lakini pia hawa wanawake wasije wakadhihirisha mapambo yao. Kuna mapambo anayovaa kina mama, na Uislamu hujakataza mwanamke kuvaa mapambo, kujipamba, lakini anajipamba kwa niaba ya nani? Anajipamba kwa niaba ya mumewe. Akiwa anatoka nje, Sheria inamkataza usionekane mkufu wake, usionekane urembo wake wa aina yoyote alioweka katika mwili wake. Iwe cheni kaivaa katika kifua chake, iwe eleni kaivaa katika sikio lake, iwe kikuku kaivaa katika mguu wake, iwe pete kaivaa katika hayo yote, hayo hayatakiwi kuonekana. Maana yake mwanamke huyu ikiwa atatoka katika nyumba yake na mapambo haya yote anapata dhambi. Ibn Kathir wakati anaifasiri aya hii akasema ikiwa atatoka katika jamii, maana yake mpaka uso wake huyu anataka afanyaje? Hajistiri au funike. Sasa ikiwa anatoka katika jamii, katika mchanganyiko wa watu wengi, mfano kama sokoni, kama Kariakoo, watu wengi, atagongana na watu, basi tukaeleza ile jilbabu yake aliyovaa, ile nikabu yake, sina kitambaa chepesi pale mbele, aachie jicho moja, alafu hilo jicho lenyewe moja lisiwe na urembo wa aina yoyote. Uislamu ndio unasema hivyo, lisiwe na urembo wa aina yoyote, ndio akatize. Kwa leo ikiwa mwanamke atatoka hivyo, kajipamba, kajiremba, amejipulizia manukato, anapita mitaani, anapita mitaani, huyu tunaelezwa amekanusha amri ya Mwenyezi Mungu. Hata kama anaswali sijida iwe kubwa kama kitumbua kilichoungua, ajiandae kwenda kuungua moto wa Allah tabaraka wa taala. Tumuombe sana Allah tabaraka wa taala atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa kusikiza maneno na kufuata yaliyokuwa mazuri. Allah tabaraka wa taala yaqulu wa asdaqul qailin fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab dhalikum athaharu liqulubikum wa qulubihinna. Barakallahu lana fil Qur'an al-azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.